Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka ala kulli shay'in alim. Ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuna furaha kuwakaribisha katika kipindi cha leo ambapo tumekusudia kufafanua baadhi ya ngeli za kiibada ambazo watu wengi wanapendelea kuzifahamu na wengi wanachanganyikiwa wakidhania ni vitu tofauti au ni vitu ambavyo havina uhusiano baadhi yake baadha. Nayo ni ibada zinazohusisha katika usiku wa mwezi wa Ramadhani. Katika mwezi wa Ramadhani kuna ibada ambazo ni maalum kufanyika katika nyakati za usiku. Miongoni mwa ibada za nyakati za usiku zinazopatikana katika mwezi wa Ramadhani peke yake ni ibada ya salatu at-tarawih. Ibada hii Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliamka akawa ni mwenye kuwaswalisha masahaba siku ya kwanza na siku ya pili na siku ya tatu. Baada yake akaonelea kuwa masahaba wamekuwa wengi na akaogopea huenda pengine ikawa ni faradhi ya ulazima Waislamu wawe ni wenye kuamka usiku kuswali salatu at-tarawih. Siku ya nne au siku ya tatu Ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuswali na Waislamu tarawih. Alipoulizwa akasema, nimeogopea an yuftaradha alaykum, nimeogopea isije mukafaradhishiwa salatu tarawih wakati wa usiku na ikawa ni wenye kuwashinda. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameacha tarawehe kwa sababu ya kuogopea ummati wake usije ukafaradhishiwa qiyamu leili au salatu at-tarawih. Ikabaki kwamba na kufahamika kuwa mtu anaposimama pamoja na imam wakati wa usiku akiswali swala za qiyamu leil baada salatu al-isha, hii inaitwa at-tarawih. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam aliacha, ikaendelea mpaka kafariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu wakaendelea kuswali salatu tarawih bila kuweka jina la tarawih, ikiitwa qiyamu al-layl. Maana qiyamu al-layl na tofauti ya qiyamu al-layl na tarawih ni kuwa tarawih utaswali pamoja na imam baada salatu al-isha, na qiyamu al-layl utaswali peke yako, ima nyumbani kwako au mahali popote ulipo. Hii ndio inaitwa qiyamu al-layl, japokuwa zote mbili zinahesabiwa kusimama wakati wa usiku. Anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man qama ma'a al-imama hatta yansarifa kutiba lahu ka qiyamu al-layli, yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kusimama na kuswali pamoja na imam, kutiba lahu ka qiyami al-layli, ni kama aliyesimama wakati wa usiku. Kwa hivyo kusimama na imam ni katika mambo ambayo yamekubalika kisheria, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki, Umar bin Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kwa ijma'i ya masahaba akawaita na akashauriana na wao kuwa leo tumeonelea yule anaswali kivyake, yule anaswali kivyake, kwa nini tusiwakusanye watu katika msikiti na tukawekea imamu mmoja awawasalishe wote? Kwa sababu ile hofu aliyokuwa akiogopea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ishaondoka, kuwa hakuna tena wahi wa kufaradhishiwa watu ibada ya qiyamul layl. Watu wakaikubali na ijma'i ikaikubali, na ndio maana leo tunao salatu at-tarawih. Ndugu mtazamaji, kuna vile vile at-tahajjudi. At-tahajjudi watu wanafikiria ni qiyamul layl au ndio tarawih, lakini katika ufafanuzi wa hili neno at-tahajjud, kama alivyomwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mtume wake, famina al-layli fatahajjad bihi, wakati wa usiku amka uswali salatu at-tahajjud. Salatu at-tahajjud ni mtu kuswali salatu al-isha, imma baada yake akaswali salatu tarawih au akaiacha salatu tarawih, akaenda zake nyumbani, akaenda akalala. Anapokwenda kulala akaamka baada yake katika thuluthi ya mwisho, kuanzia saa 9, saa 9 na nusu, akawa ni mwenye kuswali nyumbani, imma yeye peke yake au yeye na familia yake. Ikiwezekana mtu aswali nyumbani kwake na yeye amehifadhi Qur'ani, ni bora zaidi kuliko msikitini. Lakini kwa wale ambao hawakuhifadhi Qur'an, kwa wale ambao wamesilimu, kwa wale ambao kuswali nyumbani wanaona ni dhiki, afadhali waswali msikitini tarawih. Na wale ambao wanaona wao wanaweza wakaamka usiku, basi kule kulala kwao na kuamka baada yake, hiyo inaitwa at-tahajjud. Na at-tahajjud ni bora kuliko swala zingine za usiku, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akilala kisha akiamka, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu wale ambao wanalala kisha wanaamka tahajjud kwa kuswali nyakati za usiku. Iliyobakia katika wakati wa usiku ni salatu alwitri. Salatu alwitri hizi zinaswaliwa mwaka mzima, na qiyamul layl inaswaliwa mwaka mzima, na tahajjud inaswaliwa mwaka mzima. Lakini katika mwezi wa Ramadhan ni ubora mtu asiache salatu alwitri. Salatu alwitri ni mtu kuswali swala za usiku mbili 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 na mbili na mbili. Kila ukiswali rakaa mbili unatoa salamu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, salatu llaili mathna mathna, swala za usiku ni rakaa mbili rakaa mbili. Utakavyoswali mwenyewe, utakavyofikia kulingamana na juhudi yako na bidii yako, kabla hujafunga swala yako kwa kumaliza, uwe ni mwenye kuswali salatul witri. Salatul witri ni rakaa mbili kisha rakaa moja. Katika rakaa mbili hizi utaswali kwa kusoma suratul Fatiha, kisha baada yake sabbih isma rabbikal a'la. Rakaa pili utasoma qul ya ayyuhal kafirun, baadaye utatoa salamu. Ama baada yake utakuwa ni mwenye kuswali rakaa moja ya witri ambayo utasoma suratul Fatiha na qul ya ayyuhal, na qul huwallahu ahad, na qul a'udhu birabbil falaq, na qul a'udhu birabbin nas. Yapendekezwa katika salatul witri rakaa ya mwisho mtu awe ni mwenye kuleta alqunut. Ikiwa utaleta alqunut, nazo ni aina mbili. Ikiwa unataka kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zako, basi ni uzuri ulete qunut kabla ya kurukuu. Ikiwa unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awashinde madhalimu na awashinde watu ambao au jambo ambalo linakusumbua na watu ambao wanakukera, uzuri ni kuleta baada arrukuu. Na katika madhehebu Imamu Shafi'i, ambapo ndipo tunapofuata Afrika Mashariki, qunut ya salatul witri inakuja katika raka ya mwisho baada ya mtu kwenda katika rukuu. Anaposema sami Allahu liman hamida, aseme Allahumma hdina fiman hadaita wa afina fiman afaita. Ikiwa hajui dua hiyo, basi anaweza kuleta dua yoyote baada ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kumtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Kisha baada yake amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kunuti yake itakuwa imemalizika na salatul witri atakuwa amemalizika. Salatul witri haifai kuswali baada alfajri, bal inaswaliwa kabla alfajri, Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ij'alu akhira salatikum alwitri, jaalieni swala ya siku yenu ya mwisho iwe ni salatu alwitri. Ndugu mtazamaji, hadi kipindi kitakachofuatia, wajazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.